Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika na watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakukaribisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au u kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe u una njaa au u una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tukakuhudumia? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Pendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, karibuni katika tafakari ya siku ya leo katika juma la kwanza la Kwaresma, Jumatatu siku ya tano katika mfungo wa siku zetu 40 za kipindi hiki cha Kwaresma. Tuna tafakari ujumbe wetu kutoka mwinjili Mathayo sura ya 25 aya ya 31 hadi ya 46, ambao unatuasa matendo mema ambayo ndiyo kigezo cha kutuingiza katika ufalme wa mbinguni. Mpendwa mtazamaji, Bwana wetu Yesu Kristo anatuasa na anatupatia vigezo vya kuingia mbinguni. Tutaitwa njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme wa mbinguni, tukitimiza vigezo vifuatavyo. Anatupatia matendo 7 ya huruma ya kimwili na pia nitaongeza matendo 7 ya huruma ya kiroho. Anatuambia matendo hayo ambayo yanatukaribisha katika uzima wa milele au yanatustahilisha kuingia katika uzima wa milele ni kuwalisha wenye njaa, kuwanywesha wenye kiu, kuwavika walio uchi, kuwakaribisha wasio na nyumba, kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea wafungwa na kuzika wafu. Pendwa mtazamaji, matendo pia 7 ya huruma ya kiroho ni haya: kushauri wenye shaka, kufundisha wajinga, kuonya wakosefu, kufariji wenye huzuni, kusamehe makosa, kuvumilia wasumbufu, kuwaombea watu walio hai na kuwaombea marehemu kwa Mwenyezi Mungu. Hayo ni matendo 7 ya huruma ya kimwili ambayo tumeyaona katika Injili tuliyoisikia, lakini pia matendo 7 ya huruma ya kiroho ambayo tumeyaona. Hivyo ndivyo vigezo ambavyo vinatustahilisha kuingia katika uzima wa milele mbinguni. Pendwa mtazamaji, tupo katika kipindi cha Kwaresma, tunahamasisha Kutenda matendo yaliyo mema, tunahamasishwa kusali, tunahamasishwa kufunga, tunahamasishwa kujitoa sadaka kwa ajili ya wahitaji mbalimbali. Kristo anatupatia vigezo kama hivyo. Na tunapoongozwa pia na ujumbe wa Kwaresma wa mwaka huu ambao umetolewa na Baraza la Maaskofu kwamba ndugu, msichoke kutenda mema. Matendo mema haya ndiyo tuliyoyasikia katika ujumbe wetu. Basi shime, mpendwa mtazamaji, tuchangamkie fursa hiyo ili basi tusije tukaukosa uzima wa milele. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atuongoze tutende yaliyo mema ili siku moja tuweze kualikwa, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme wa mbinguni mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.